Dunia imejawa na watu wa kawaida. Jitahidi mpaka siku ya kufa kwako, siku tunaenda kukuzika, usiwe mtu wa kawaida. Inawezekana umezaliwa kama mtu wa kawaida, ukakua kama mtu wa kawaida, lakini nakuomba kuanzia leo, siku utakayokuja kufa, usife mtu wa kawaida. Ukizaliwa maskini sio tatizo lako, ni tatizo la waliokuzaa. Ila siku unaenda kufa bado ni maskini, hilo ni tatizo la kwako wewe. Ili uweze kuwa mtu ambaye si wa kawaida, watu waweze kukucelebrate, wakuite celebrity, unatakiwa kufanya kitu kimoja katika vingi nitakavyokuambia leo. You must discover what is your purpose. Ni lazima ujifunze na ugundue kwa nini kilichomfanya Mwenyezi Mungu akuruhusu uzaliwe, utokelezee kwenye ulimwengu unaoitwa dunia. Umekuja kufanya kazi gani hapa mjini? Haujatokea kwa bahati mbaya. Inawezekana mama yako alikuzaa kwa sababu alipewa mimba akiwa shule. Inawezekana mama yako alikuzaa katika mazingira labda ya kubakwa au mazingira hatarishi. Inawezekana baba yako alikukana akasema, huyu mtoto mimi simjui, huyu sio wa kwangu, akakukimbia. Hayo mambo yote hayajalishi. Cha msingi, as long as umeruhusiwa kuja hapa duniani, there is something special for you, for you, and for you, and every one of us who are here. The most important thing, discover what it is. Once you discover what it is, you won't be general. Hautakuwa mwananchi wa kawaida. Utakuwa extraordinary citizen, and we will come and appreciate you and celebrate you. Ukikohoa watu wataitika. Ukisema nitakuwa mahali, watu lazima waje. Ukianzisha bidhaa, watu watanunua. Pesa zitakuwa zinakufuata badala ya wewe kuzifuata fedha. Umenielewa? Hello? So, discover who you are, and once you discover who you are, you will increase your value. Because who you are, if you sharpen it good enough, you become so valuable. Jifanye kuanzia leo uwe competent. Hebu sema competent.
Competence.
Sema tena competent. Hata kama saumu imekushika, sema competent. You must be competent enough. Kwa hiyo kama ni mpiga picha, hakikisha unapiga picha kwa kiwango cha competence ya hali ya juu. Kama unatangaza, tangaza kwa competence ya hali ya juu. Kama unaandika, andika makala kwa competence ya hali ya juu. Kama unaigiza, igiza kwa kiwango cha hali ya juu. Chochote unachotaka kukifanya, weka bidii ya nguvu. Dunia haitakuchukulia poa, wala dunia haitakuignore. Why? Because you have decided you mean business and you are going to do it. Why? Because the world is full of general people, wananchi wa kawaida. Hello? Usifanye hili kosa. Kuanzia leo, usifanye hili kosa.
Ukawa mwananchi wa kawaida darasani, ukawa mwanafunzi wa kawaida, yani upo upo tu, watu hawajui kama umeingia au umetoka. Mwalimu anasahisha mtihani, hajui kama huu ni wa kwako au wa mtu mwingine. Kipindi chako umepewa cha redio, yani sasa wasikilizaji hawajui kama umeshaingia kwenye kipindi au kipindi kimeisha. Sasa nafikiri tulikuwa nasikia redio inaimba imba, lakini hatujui hata kipindi gani. No. Ifike mahali mtu aseme bwana, saa 10 kuna kipindi maalum hicho lazima nikiangalie. Umenielewa? Watu wawe wana look to wait to hear from you. That is called competency. Hivyo wangapi hapa kuna tamthilia hiyo huwa ukosagi? Yaani hiyo tamthilia, wangapi mnapenda Sultani hapa? Kwani hamna tamthilia nyingine? Zipo, si ndio? Kwa nini nyingine huzipendi kama tamthilia ya Sultani? Ni kwa sababu tamthilia ya Sultani ina kitu ambacho sio cha kawaida, si ndio? Kwani kuna wanamuziki wangapi nchini Tanzania? Kwa nini kunakuwa na timu mbili tu? Timu gani na timu gani? Je, mnazifahamu? Kwa sababu ya competence. Hebu sema competence. Competence. Sasa competence inatengenezwa. Kipaji unazaliwa nacho, talanta unapewa na Mungu, lakini unaweza ukafa masikini pamoja na talanta yako, ukafa kama mwananchi wa kawaida pamoja na talanta lako. Ni lazima udevelop competence. Competence inakuja kwa wewe kufanya practice, practice and practice and practice and practice. Ndio maana unawaona hawa inabidi wafanye mazoezi. Hata mkimbiaji maarufu sana duniani unayemjua wewe lazima afanye mazoezi. Wale ambao mnapenda mpira, ni mchezaji gani bora zaidi duniani? Kuna timu mbili lakini tu kuna Messi na Ronaldo, si ndio? Lakini niwaambieni, Messi and Ronaldo they also go mazoezini. Wana kipaji cha kucheza mpira, ila ni lazima waende wapi? Mazoezini. Watanzania hususan wanafunzi, wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu mlioko hapa ambao sio pia wanafunzi, make sure you become competent. Fanya mazoezi. Umesema unataka kuwa mtangazaji, fanya mazoezi. Na nyinyi ulimwengu wenu ni rahisi kwa sababu mna internet, you have everything. You can Google how to become the best presenter. Sisi wakati tunaanza haya mambo yalikuwa hayapo. Tulikuwa tunajirekodi na tape. Unafahamu tape? Sasa wengine hamjui, maana hata CD hamzielewi, mnajua tu. Kulikuwa na tape, unarekodi tape recorder, unajirekodi jinsi ya kuongea. Unatangaza mwenyewe, unaongea na migomba. Ili sasa ikija mic, ukishika mic kila mtu anasema huyu mtu alikuwa wapi? Sasa wewe uko hapa unasoma soma tu, sijui hata kitu unachokisoma kama unakielewa. Mimi nataka kuwa mtangazaji, lakini ndio hivyo, Mungu asaidie. Unasoma soma hapo, tukikuita siku kwenye interview, hebu sasa tukupe hiyo kazi ya kutangaza. Ni bora hata yule mlinzi anayelinda pale getini akija kuanza kujieleza. You need to practice. Hello. If you truly want the world to appreciate you, practice what you have. Uko kwenye Instagram, anza kuonyesha talenti yako mapema. Yule dada aliyekuwa anaimba hapo yuko wapi? Yuko nje? Mpeni salamu. Yuko hapa. Mpigeni makofi yule dada, mpigeni makofi. You know what? Yule dada, niwaambieni kitu kimoja, ana kipaji cha kuimba, si ndio? That is undeniable fact. Na yule kijana aliyeimba wa mwanzoni, yule aliyeimba wimbo ameimba vizuri sana. Mpaka nikamuuliza, hivi huyu ndiye aliyeimba wimbo? Yes, you are. You see, let me start with the lady. The lady has a talent. Only what she needs is to increase more competence and more confidence. Akijiamini huyu dada, she is unstoppable. I'm telling you. And it's just a matter of time. Nyinyi mliokaa hapa mtashangaa yuko kwenye TV, yuko kwenye redio. Alikuwa mshikaji wangu huyo, alikuwa best yangu huyo. Ndio anapaa hivyo mwenzako. So my sister, my little sister, increase your confidence.
Keep on practicing. Because hili jukwaa lote lako, mimi sijui kwa nini umesimama pale kwenye ngazi tu. Hili lote lilikuwa ni lako, ilitakiwa unarukaruka na huyu hapa na kurukaruka. Ungeruka ruka, ungegusa hapa nini, no, unaelewa? Hello? So, practice. Komaa. Liamshe dude kweli kweli. Hii inaitwa awakening. Awakening nini? The greatest millennium. Sasa kwa Kiswahili cha kawaida ni kwamba unatakiwa uliamshe dude lililoko ndani yako. Liko dude ndani yako ambalo hatulijui. Likiamka hapa, my friend, huu ukumbi utajaa. Mwambie jirani yako liamshe dude. Sasa kama umekaa karibu na mwanaume, angalia kidogo asije akaliamsha dude ukiwepo. Make sure you become competent. If you're dealing with fashion, become competent. Learn, jifunze. We are living in the information age. Information is not a problem. You can access information mahali popote. Kama wewe ni mwimbaji, unaweza kumwangalia Jay-Z akiwa Marekani, wewe ukiwa hapa Tanzania.